Ni kipindi sasa, ni kipindi kia neno. Uko pale nyumbani, please usiondoke. Uko pale unatembea pale kwa barabara, please kama uko na earphone, nataka usikize neno very carefully, please, please. Nitakuja ijenge maisha yako na sifa na utukufu itarudia Mungu. Mtumishi wa Mungu, I think unaweza kutusomea. Tuliona ni kitabu ya Marko. Marko ngapi?
4
Marko 4
Mstari wa 35
mstari wa 35 hadi
hadi 41.
41. Na Mungu anaenda kuwatenda mema. Yesu, tuende mtumishi wa Bwana.
Ilipofika jioni siku hiyo,
Ilipofika jioni siku hilo,
akawaambia wanafunzi wake, tuvuke twende ng'ambo ya bahari.
akaambia wanafunzi wake, tuvuke twende ng'ambo ya bahari.
Baada ya kuaga umati, wakaenda pamoja na Yesu katika mashua, kama ilivyokuwa, na kulikuwa na mashua nyingi zinginezo.
Yes.
Wakaenda pamoja na Yesu katika mashua kama ilivyokuwa, na kulikuwa na mashua nyinginezo pamoja naye.
Yes, fikisha hapa mtumishi wa Bwana. Mimi nasema ya kwamba nataka tusikizane vizuri sana. Nataka tusikizane vizuri. Mara ya kwanza nikakwambia kwamba kuna watu ambao walikosa amani ama walikosa imani. Kuna watu wanatembea lakini imani yao iko chini. Kuna watu wanafanya biashara lakini imani yao iko chini. Kuna watu wanainua vitu zao lakini imani yao iko chini. Neno inasema ya kwamba akasema, my God, akasema, alisema hata mtumishi wa Bwana, twende ng'ambo ile.
Tuvuke twende ng'ambo ya bahari.
Nini nasema ya kwamba akasema Yesu sasa anaambia wanafunzi wake, tuvuke twende ng'ambo ile. Bwana Yesu apewe sifa. Tuvuke twende ng'ambo ile. Mwenye kusema ashasema, ijalishi njia itakaa, njia hiyo njia itakaaje, lakini ninasema ya kwamba akawaambia tuvuke twende ng'ambo ile. Watu wa Mungu wanatembea na Mungu kwa kukosa kujua uko na nani, maisha yako inalindwa na nani, wewe unatembea na nani katika maisha yako? Ni nani ambaye aliingia katika maisha yako akakaa akatulia? Huyu ni nani? Yesu, tuendelee.
Dhoruba kali ya upepo ikaanza kuvuma,
Nini nasema ya kwamba kukakuwa na upepo mkali,
mawimbi yakaipiga mashua hivi kwamba ikakaribia kuzama.
upepo ikapika, ikapikwa, upepo ikapeperusha hiyo mashua. Oh my God, nini nasema ya kwamba wakati Yesu akawaambia, nataka mnisikize vizuri, nikasema ya kwamba Mungu anaongelesha Kenya. Nataka tuelewane hapa. Mungu anaongelesha Kenya. Mungu anaongea na watu wa Kenya. Mungu anaongea na nchi ya Kenya. Anawaambia kwamba tuende, lakini katikati kukakuwa na upepo mkali. Oh my God, upepo iko magonjwa, iko vitu ambavyo zinaongea usiku na mchana, iko mapepo ambayo inajituma kwa sababu ya watu wa Kenya wasipate amani. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.
Lakini Yesu alikuwa kwenye tezi
Lakini Yesu akakuwa kwenye tezi,
akiwa amelalia mto.
akakuwa analalia mto,
Basi wakamwamsha na kumwambia,
Basi wakamwamsha wakimwambia, Mwalimu,
Mwalimu, je, hujali kwamba tunakaribia kuangamia?
ujali, je, tunakaribia kuangamia? Sikiza nikwambie vizuri. Nikakwambia kwamba taifa yetu ya Kenya inapitia mambo mazito, lakini tuko na Mungu. Yuko mwalimu wetu analala, yuko baba yetu analala. Anauliza ya kwamba wanafunzi wanamuuliza, hujui kwamba tunajaribiwa, tunakaribia kuzama?
Nikasema ya kwamba iko mambo mazito tunapitia, lakini tunashaambia kwamba ni ng'ambo ile tunavuka, ijalishi na mangapi tunakwenda kutana nayo, lakini kile mimi najua neema ya Bwana tuko nayo. Watu wa Kenya wanabeba ushindi wa Bwana. Bwana Yesu apewe sifa. Ijalishi ni magonjwa, Yesu tuko nayo, tuko na Yesu analala. Nini nasema leo, mtumishi wa Mungu, tuendelee, mtumishi wa Mungu.
Ndipo akasimama akaukemea upepo na kuiambia bahari, "Nyamaza, tulia."
Yes. In pass. Nini nasema ya kwamba wakati mambo ilikuwa mazito, wakati magonjwa zinaachiliwa katika taifa yetu ya Kenya, wakati sisi wananchi wa Kenya tunaenda kuzama, nini nasema ya kwamba tunaambia Bwana tunaenda kuangamia, lakini neno inasema ya kwamba Yesu aliamuka na akakemea upepo. Ijalishi ni nini inataka taifa yetu ya Kenya, ijalishi ni ugonjwa gani, lakini nataka nikuambie leo tuko Jehova, ni Jehova tukumaamusha leo, anaenda kukemea hizo mapepo zote za magonjwa, na Kenya inaenda kusimama imara, na Kenya inaenda kukombolewa. No, nothing can happen Kenya hii. Sisi ni wa Mungu na sisi tunabeba Mungu, na Mungu analala kwetu Kenya. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu analala kwetu Kenya, na Mungu akilala kwetu Kenya, tuko na nguvu ya kumwamsha, tumwambie Bwana, huoni tunaenda kuangamia. Sisi watu wa Kenya wengi tunauliza huyu Mungu alienda wapi katika taifa yetu ya Kenya? Mungu alipotelea wapi? Lakini Mungu yuko Kenya na ashalala. Tunaamusha Bwana usiku ya leo, tunaamusha Bwana, tunaambia Bwana every attack ile inataka Kenya, ijalishi inatoka wapi. Leo tunaenda kufunga hizo milango. Wakati tunafunga milango za mapepo ambayo zinakuja kuattack Kenya, na sifa na utukufu itarudia Bwana. Najua ya kwamba leo Mungu anaenda kutenda jambo mpya. Mungu anaenda kuinua watoto wake. Mungu anaenda kuponya watu wake. Taifa yetu ya Kenya tuangamii na tukufi na tuko. We kama unakufa, we kufa peke yako. Lakini mimi nasema leo taifa iko, taifa la Bwana liko, nchi ya Bwana iko, neema ya Bwana inaendelea kuzidi kuzidi, inaendelea kung'aa na tunaendelea kuishi kwa sababu ya Bwana. Tuendelee tena.
Upepo ukakoma,
Upepo ikasimama. Yes. Na mimi nikasema ya kwamba wale ambao wanatumana, wale hizi mipango ziliwekwa katika taifa yetu ya Kenya ili sisi tuishe. Leo tunaenda, Mungu wetu anaenda kusimamisha every connection za shetani, milango zote tunaenda kusimamisha, maana Mungu anatupatia power and authority yuko ndani ya watu wa Kenya. Tuendelee.
upepo ukakoma, kukawa shwari kabisa.
Nini nasema ya kwamba upepo ikasimama. Bwana Yesu apewe sifa. Upepo ikasimama na mambo ikakuwa sawa. Mimi niseme leo, yale yote mnasikia, na yale yote mnaona, na yale yote inakuja, inaenda kusimama kwa jina la Yesu. Inaenda kusimama kwa jina la Yesu. Kama upepo ilisimama yote ni ikaisha. Na mimi nasema leo, ikuwe ni magonjwa inatumana katika taifa yetu ya Kenya, inaenda kusimama katika jina la Yesu Kristo. Kitu ambayo wewe hujui, kitu ambayo inatusaidia ni tuko na Bwana, tuko na Yesu Kristo analala katika pamoja na sisi. Lakini anasema ya kwamba wakati mambo iko mazito, nikakwambia wewe na wewe na wewe na wewe na wewe, imani yako iko chini, lakini leo imani yako inaenda kuongezewa, imani yako inaenda kuongezewa double and double in Jesus name. Tuendelee, mtumishi wa Bwana.